Mbele yako ni channel hii ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia moyo wenye msongo. Moyo wenye msongo ni moyo ambao unafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni sometimes magumu fulani. Yaani unafanya kazi au unapampu damu kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu kiasi fulani. Unakuta moyo unapiga papa papa, au unakuta kwa ndani yako unahisi kama moyo, yani kuna kitu kama unauma muda wote tu kwa ndani. Yani kama kuna unakuwa pressurized kwa namna fulani. Unaweza kujua tu kama moyo wangu mbona kama kuna mgandamizo fulani kwenye moyo. Unaona kama kuna staki fulani, au moyo unapiga papa afu unatulia au unakuwa yani kuna kitu kama kinagandamiza moyo fulani. Sasa hii ni tatizo au unaitwa msongo wa moyo. Sasa kama hautaki hii hali, na kuomba tu utazame hii video mwanzo hata mwisho. Tuambatane, let's go now. Sasa unahitaji uwe na material yafuatayo ili uweze kuandaa smoothie itakayokusaidia kuepukana na hii hali ama kuzuia hii hali. Cha kwanza unabidi uwe na viambato vya pinch. Vinapatikana tu kiurahisi kabisa. Lakini inabidi uwe na mpungate. Mpungate kwa lugha ya Kiingereza tunasema cactus. Matunda yake ukikosa basi tumia ndizi. Ndizi zina madini mengi sana ya potassium, ni muhimu sana katika utendaji kazi. Juisi yenyewe ama smoothie yenyewe inaitwa rojorojo ya kunde, ilivyoitwa. Lakini uwe na maziwa ya soya ama ukikosa uwe na maziwa ya shairi kama inavyoonekana hapo. Lakini uwe na unga wa vanilla. Vanilla, yes, unga unapatikana. Kuna unga mzuri sana wa vanilla. Unaweza ukikosa basi unaweza ukatengeneza mwenyewe. Lakini mara nyingi unapatikana kabisa kiurahisi zaidi. Ukiona kuna hali kama hiyo ukitaka utumie ama uzuie, basi unakuwa na hii. Sasa faida ya hii rojorojo ya kunde hii huwa inaimarisha moyo ili upambane na msongo. Unapoitumia inaimarisha moyo ili uweze kupambana na msongo huo. Lakini faida nyingine ya hii huwa kwamba huwa inaupatia moyo vitamini na madini katika utendaji wake. Vitamini na madini ili moyo uweze kufanya kazi vizuri. Hii rojorojo inaupatia moyo na unakuwa kwenye hali nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza kabisa ukiwa na material, lakini ukiwa na mashine ya blender, unaweza ukatengeneza. Sasa how to prepare it? Sasa jinsi ya kuandaa inabidi umenye pinch. Pinch zinapatikana tu. Kigo ukienda zaidi inaitwa pinches, lakini pinch. Kingine unachanganya viambato vyote katika blender. Ukishamenya hii maana yake kinachofuatia unachanganya tu katika blender. Lakini unaongeza utamu. Unashauriwa utumie asali. Sukari, nikikwambia utumie sukari inaweza ikaleta shida, sababu sukari pia inaonekana kuwa na madhara mengi. Kuna video niliyoelezea dosari ya vinywaji vilivyoongezwa utamu. Sasa ukiongeza sukari maana yake utarudi kule kule ambapo nilitaka mimi nikutoe. Kwa hiyo hii ndio smoothie itakayosaidia kuepuka ama kumaliza ama kusolve lile tatizo la msongo wa moyo. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Tunasema maisha na afya.